Karibu katika channel yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Link zipo chini katika description. Leo tunakuja kusolve swali la percentage purity katika chemistry. So anasema kwamba 3 gram of impure sodium carbonate were made up to 250. Kwa hiyo kulikuwa kuna gram 3 za impure sodium carbonate hizi ambazo kwamba zilikwenda mpaka unako volume ikatengeneza ya 250 of solution, lakini nasema 25 cm cubic of this solution require, yani ya solution hii ya sodium carbonate zilihitaji volume ya ujazo wa 25. Anasema require 21 cm cubic of 0.105 molarity hydrochloric acid. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hii inakuwa ni volume of acid ambayo kwamba molarity yake ilikuwa hii hapa for complete neutralization reaction. Unaposema neutralization reaction, maana yake ni reaction ambayo kwamba unachukua, yani product yako inakuwa ni salt and water. So kitu cha kwanza anasema write down the balance equation. Anataka tumwandikie hiyo balance ama tuandike hiyo equation, alafu pia tufanyaje, tuibalance kati ya nani, kati ya sodium carbonate na hydrochloric acid. Lakini kitendo cha pili anasema calculate the molarity of sodium carbonate of pure. Anataka tutafute molarity yake hiyo hapo. Lakini kitu cha tatu anataka tu calculate the concentration of sodium carbonate. Na kitu cha nne anasema calculate percentage purity of sodium carbonate. Na kitu cha tano anasema kwamba calculate percentage impurity ya sodium carbonate. Kuna tofauti kati ya pure ama purity na impurity. Ukisema purity maana yake ni compound yako ama kitu chako tunasema hichi kinakuwa kiko safi, hakina takataka. Lakini unaposema impure maana yake kitakuwa kime contain zile takataka. Nakumbuka kati ya impure na pure inayokuwa kubwa ni impure. So tuanze kujibu swali letu hilo hapo. Jambo la kwanza tuliambiwa to write down the balance chemical equation. Kwa hiyo equation naiandika sodium carbonate ikareact na hydrochloric acid. Product yangu itakuwa ni sodium chloride, sodium chloride nikareact itakuwa na water kwa sababu ni neutralization reaction, nika plus na carbon dioxide gas. So kinachofuata hapa ni kesi ya kubalance tu kwamba sodium mbili huku ni moja. Kwa hiyo nikitia mbili yangu hapa sodium mbili na kule itakuwa ni mbili, lakini carbon ni moja na huku ni moja, oxygen ni tatu na huku zitakuwa hizi hapa mbili na hii hapa moja itakuwa ni tatu, lakini hydrogen huku itakuwa ni moja huku ni mbili. Kwa hiyo natia mbili yangu hapa. Kwa hiyo hydrogen itakuwa ni mbili na kule itakuwa ni mbili, lakini na chlorine itakuwa ni mbili na kule itakuwa ni mbili, kwa sababu mbili niliyoweka hapa katika hydrochloric acid inamaanisha ni mbili ya wote, ni mbili ya hydrogen na mbili itakuwa ni ya chlorine. So nitaandika hapa number of base ndio ya mwanzo loka hapa, na angalia huku coefficient ya hii sodium carbonate coefficient yake itakuwa ni moja, lakini number of sodium number of acid naangalia coefficient of hydrochloric acid ama ya hydrogen nyuma yake itakuwa ni mbili. So kitu cha kwanza tayari tumeshakijibu hicho hapo kwa staili kama hiyo. Tunakuja kujibu kitoto cha pili. Kitoto cha pili kinasema calculate the molarity of sodium carbonate. Ili nipate molarity manake nakuja from molarity of acid, volume of acid ni sawa sawa na namba ya acid, lakini molarity of base, volume of base ni sawa sawa na namba ya base na cross multiplication. Nikirudi katika swali langu huko unakuta na molarity of acid. Kwa hiyo mimi nakuja kutafuta hapa ni molarity of base. Kwa hiyo nitamwambia but molarity of base itakuwa ni sawa sawa, nachukua hichi cha juu itakuwa ni molarity of acid, volume of acid na cross na huyo hapa itakuwa ni namba ya base over, huku atabakia volume of base na namba ya acid. So nakuja kuzitia tu thamani yake. Molarity of acid ilikuwa ni 0.105 molarity times volume of acid. Volume of acid nikija hapa 25 cm cubic of this solution require to hii hapa 21 cm cubic of mbele yake pana hydrochloric acid, inamaanisha hii inakuwa ni volume of acid ambayo ilikuwa ni 21 cm cubic times Number of base, number of base ni hii hapa, inakuwa ni moja over volume of base, volume of base inakuwa ni hii hapa 25 cm cubic times number of acid, number of acid itakuwa ni mbili. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kutoka katika calculator yangu tu, nachukua calculator yangu, kwa hiyo itakuwa na istia kama kawaida 0.105 mara 21 mara moja, alafu nagawa kwa 25 mara mbili. Jawabu yangu itakuwa ni sawa sana 0.0441. Hii tunaita kama ni molarity kwa sababu sentimita hii na sentimita hii inaondoka. Kwa hiyo mimi tayari nishajua molarity yangu itakuwa ni hii hapa, ni 0.01. Baada ya kupata molarity yetu tulipata ilikuwa ni 0.0441. So kitu kinachofuata, calculate the concentration. Concentration inaipataje? Tunamwambia from, kutoka molarity ni sawa sana concentration over molar mass. Kwa hiyo mimi nita cross multiplication, itakuwa ni concentration ni sawa sawa na molarity times molar mass. Lakini nitamwambia but kwa sababu hapa molarity tayari tunayo, ndio hii ndio ipata molar mass naitafuta. Kwa hiyo nitamwambia molar mass of sodium carbonate ambayo itakuwa ni sawa sawa sodium huyo ni 23 times 2 nika plus 12 nika plus 16 times 3, ambayo hii jawabu yake itakuwa ni 106 gram per mole. Hence nitakuja kuziweka hapo, nitaambia concentration itakuwa ni sawa sawa molarity nilipata ni 0.0441 times 8 times 106 gram per mole. Kwa hiyo nachukua 106 times 0.044 alafu moja, jawabu itakuwa concentration itakuwa ni 4.67 ambayo hii itakuwa ni gram per dm cubic. Kwa hiyo nimepata hiyo hapo. So kitendo chingine tunaambiwa calculate percentage purity. Kwa hiyo tunajua kwamba percentage purity ni sawasawa na concentration of pure mara 100 percentage over concentration of impure, concentration of impure. Lakini ya pure tayari tushaipata hii hapa, ya impure tunaipata katika swali letu. Utamwambia but concentration ni sawa sana mass over volume. Kumbuka mass yako inatakiwa yani volume yako inatakiwa iwe katika muundo wa dm cubic, na sisi kule katika swali letu tumepewa ile iliyoishia na centimeter cubic. Kwa hiyo na convert, nitaambia but 1 dm cubic ni sawa sawa na 1000 centimeter cubic, ikiwa dm ngapi ni sawa sana 250 centimeter cubic. Kwa hiyo niki cross multiplication itakuwa ni x mara 1000 centimeter cubic ni sawa sawa na 1 dm cubic mara 250 centimeter cubic. Kwa hiyo nitagawa kwa 1000 centimeter cubic na huku nitagawa kwa 1000 centimeter cubic, itakuwa x ni sawa sawa, nikija nikagawa hapa nitapata ni 0.25 dm cubic. Kwa hiyo na rekodi pembeni huku concentration yangu ya pure ilikuwa ni 4.67, ili nipate kufuta hapa, nafuta hapa. Kwa naendelea, kwa nishapata volume yangu. Kwa hiyo nitamwambia concentration ni sawa sana mass over volume. Mass yangu ilikuwa ni 3 gram na volume yangu ilikuwa ni 0.25 dm cubic. Nikigawa hapo nitakuja kupata ni 12 gram per dm cubic. Kwa hiyo narejea katika formula yangu, percentage purity tulisema ni sawa sawa na mass of pure, concentration of pure. Concentration ya pure Ilikuwa ni hii hapa ni 4.67, kwa itakuwa ni times 100 percentage over 12 gram per dm cubic, na hii pia itakuwa ni gram per dm cubic. Kwa gram hii na hii inaondoka. Kwa hiyo nikichukua 4.67 nikagawa kwa 12, jawabu yangu itakuwa, alafu nikazidisha na hiyo 100, jawabu yangu itakuwa ni sawasawa na 38.91 ambayo inakuwa ni percentage. Kwa hiyo inakuwa ni percentage purity. Lakini nikitaka kituo cha mwisho, calculate the percentage impurity of sodium. Kwa hiyo percentage impurity jinsi ya kuipata, maana yake nitaandika sawasawa, nachukua 100% natoa na percentage purity. Kwa hiyo itakuwa 100 percentage nikatoa 38.91%. Kwa hiyo jawabu yangu nikichukua hapo, jawabu yangu itakuwa ni 61.08 percentage. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa, hii ni percentage of impurity na hii inakuwa ni percentage ya purity. Swali lipo chini hapo katika description, unaweza ukachukua na wewe ukapata kufanya. So usisahau kusubscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Linki zipo chini katika description.